Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima amesema serikali haitavumilia vitendo vya ukatili vinavyoendelea kutokea kwenye jamii. Waziri Gwajima amesema hayo akiwa katika ziara yake jijini Dar es Salaam, kata ya Kivule, alipomtembelea mtoto Daudi Mabwega mwenye umri wa miaka 4 aliyefanyiwa ukatili na baba yake mzazi wa kuchomwa na maji ya moto mkononi kwa kosa la kula mboga bila idhini ya mzazi huyo. Amesema jamii inatakiwa kuwatunza watoto kwani ni hazina kwa taifa, hivyo anapaswa kulindwa kwa hali yoyote, na akiwa ni waziri mwenye dhamana ya watoto atahakikisha haki zao zinalindwa.
Huyu mzazi ni mtu wa mwisho na mtu wa kwanza anayetakiwa kuwa faraja kwa mtoto wake yeye mwenyewe aliyemzaa. Hatuwezi kuendelea kuvumilia kuona kuna wazazi ambao wanaacha dhamana ya kuwa faraja na kuwa walezi na viongozi, wanawakatili hawa watoto. Serikali itamfikia kila mzazi, kila mlezi na kila mwanajamii aliyefanya ukatili kwa mwanajamii mwingine na hususani kwa watoto. Nikiwa waziri mwenye dhamana, watoto ni kundi lililoko chini ya wizara yangu. Watoto ni mboni ya jicho la taifa. Ukigusa mtoto umegusa taifa la kesho na ulinzi wetu sisi tulio leo wazee, tulio leo vijana. Haivumiliki na wala hakukaliki. Lazima tukupate.
Hii kilichotokea na tulichokiona ni katika kiwango cha mwisho cha ukatili kilichofanyika dhidi ya kiumbe, dhidi ya taifa tarajiwa. Na kwa niaba ya kanda maalum ya polisi na kwa niaba ya mkuu wa dawati la jinsia na watoto, hatua kali zitachukuliwa. Tumemsikiliza afisa wa ustawi wa jamii aliyeliibua hili jambo, na nipeleke pongezi kwa ndugu zetu maafisa ustawi, wanafanya kazi kubwa sana. Lakini pia nipeleke pongezi kwa fit person, mtu ambaye ametoa faraja sasa, ambayo tulitarajia itoke kwa familia. Baba awe sehemu ya faraja, mama awe sehemu faraja, lakini angalia sasa kilichotokea. Baba amegeuka kuwa ni mwiba. Sasa kama jeshi la polisi hatuwezi kuvumilia vitendo hivi viendelee kushamiri kwenye jamii. Badala yake maelekezo ya Mheshimiwa Waziri yametoka, na huyu ambaye amefanya kitendo hiki na anaendelea kuona kwamba ni haki yake kumfanyia mtoto wake, ajue kwamba hayuko salama sana.
Nilimpokea mtoto kwenye tarehe 30 mwezi wa 8, mtoto akiwa ameungua vibaya, na nilipokea kwa afisa ustawi wa hospitali ya wilaya ambaye ni Hairi Mshembele. Nilipopata hizo taarifa na kumpokea huyo mtoto na nikarudi naye kwa ajili ya kuwalea. Niliwapokea wawili, akiwa huyo mtoto wa miaka 4 aliunguzwa na mdogo wake. Kwa kweli hali haikuwa nzuri, kwanza kuanzia jeraha la moto na pia kiafya hawakuwa vizuri, walikuwa watoto ambao kama wamekosa lishe.